Ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, kituo ambacho unaweza kuamini, ambacho kinaleta habari ambazo zimeweza kuhakikiwa ni kituo cha Omokenya TV. Sasa iko hivi, vile mnaelewa, Rais William Ruto amekuwa katika taifa la Tanzania kwa siku mbili mfululizo, lakini akiwa katika taifa la Tanzania anaendelea kuteswa kisiasa kutoka taifa la Kenya, jambo ambalo huenda limemlazimisha kuondoka Tanzania ili kutua katika taifa la Kenya. Tunapozungumza, Ruto amefika Kenya baada ya kuteswa kisiasa, kurushiwa makombora ya kisiasa akiwa katika taifa la Tanzania. Kivipi? Rais William Ruto alitangaziwa hatari kubwa kupitia chama cha ODM Linda Ground, huku akiteswa kisiasa kwamba katika mazungumzo ambayo wataingia kati ya UDA na ODM, lazima UDA ikubali, ipende isipende, mwana ODM ndiye atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Naomba tumsikize gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye pia ni deputy party leader katika chama cha ODM, Abdul Swamad, hata jina ni ngumu, Abdul Swamad Nasir, vile anazungumza kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize.
Wapi nduru ya Hassan Ali Joho? Idadi zenu ndio ambao kwamba zatuinua uso. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O na hapa Pwani munakubali yule ambaye kwamba awe naibu wa rais ni nani? Wapi nduru ya Hassan Ali Joho?
Umesikiza vile amezungumza huku akipendekeza Ali Hassan Joho ndiye atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, matamshi ambayo yaliungwa mkono na Mishi Mboko mbunge. Naomba tumsikize, lakini kabla tumsikize, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Mishi Mboko ambaye ni mbunge kutoka Pwani, Kenya.
Ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, atoshe. Ali Hassan Joho anatosha, atoshi. Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania Deputy President of the Republic of Kenya.
Umesikiza, naye amempigia debe waziri wa madini katika serikali ya Rais William Ruto, Ali Hassan Joho, kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi wa 2027, huku akidai ya kwamba hawawezi kubadilisha, hawatabadilika nia yao. Ali Hassan Joho anatosha kwa sababu pwani ni miongoni mwa magurudumu ambayo yapo katika taifa la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Ruto hawezi kuchukua mwana ODM kuwa mgombea mwenza. Hayo ndiyo nataka tuchanganue kwa undani. Why President William Ruto can't consider ODM for deputy president position in the next general elections 2027. Number one, Mount Kenya factor. Unajua katika taifa la Kenya kushinda uchaguzi lazima uwe na uungwaji mkono mkubwa hata kutoka jamii ambayo unatoka. Na huo sio ukabila, ni ukweli halisi wa mambo wa Masuala ya kisiasa. Ruto alimchukua Rigathi Gachagua katika uchaguzi uliopita wa 2022 because of votes kutoka eneo la Mlima Kenya. Na baada ya kumchukua Rigathi Gachagua, aliweza kufanikiwa kupata zaidi ya milioni 3.5 za kura kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu wanaamka asubuhi na mapema kupiga kura vile kuna stahili. Lakini sasa ODM kwa nini haiwezi kuwa considered by Ruto in the next general elections? Mlima Kenya sasa hivi yule ambaye anashikilia ni naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Sasa ukisema umung'oe Profesa Kithure Kindiki uweke Ali Hassan Joho, hiyo hesabu haiwezi kuingiana. Kivipi? Kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kusalitiwa kisiasa na anatoka kutoka eneo la Mlima Kenya. Baadaye Ruto akaamua kuwafumba macho kwa kuchukua Profesa Kithure Kindiki kwamba hata ingawa nimemuweka kando Rigathi Gachagua, nimechukua mtu wenu kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo profesa anawakilisha eneo la Mlima Kenya, hawezi kumdrop. Kwa hivyo ODM musahau, kwa sababu sasa hivi ni zaidi ya milioni 4 za kura kutoka eneo la Mlima Kenya na wanalenga kufikisha 6 million. Kwa hivyo Ruto hawezi kufanya hivyo licha ya kushuhudia watu kadhaa wakihama kutoka chama cha UDA. Mliona hivi majuzi gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akiondoka. Mumeona Purity Ngirici, aliyekuwa mkurugenzi mwenyekiti wa bodi ya kuzalisha mbegu amejiondoa UDA. Mumeona wengine akina Millicent Omanga wamejiondoa, lakini kutoka eneo la Mlima Kenya ni wengi. Huyu mbunge wa eneo bunge wa Kilishi la kuna eneo lile linaitwa namna gani? Nimekumbuka yule mbunge na eneo bunge hilo liko katika kaunti ya Murang'a, nadhani ni Kandara, yes. Anaitwa Chege Njuguna, na haya aliweza kuhama UDA. Kumaanisha kwa nini wanahama? Ni kwa sababu ya usaliti wa kisiasa. Kwa hivyo Ruto hawezi kuthubutu kumuondoa Profesa Kithure Kindiki ili kuchukua mwana ODM kwa sababu ya wingi wa kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Number 2, kwa nini Ruto can't consider ODM for second position in command? Number 2, ODM has lost its political ground. Kivipi? Sasa hivi uwepo wa Edwin Sifuna kuna mgawanyiko mkubwa hasa katika chama cha ODM. ODM used to be strong when Raila Odinga was the party leader. Sasa hivi baada ya kuzama ama kuaga dunia, kukashuhudiwa mgawanyiko mkubwa, wengine wanaimba two term, wengine wanaimba one term. Sasa Gladys Wanga, Oburu Odinga, kina Junet Mohamed, kina Sam Atandi walishindwa kudhibiti ama kuzuia kina Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, James Orengo na wengine wa Linda Mwananchi walishindwa kuwazuia kutoenda ili waendelee kukita mizizi pamoja ya kisiasa. Kwa hivyo vile sasa hivi tuko na chungwa mara mbili, Ruto hawezi kuchukua chungwa ya Linda Ground ambayo haina nguvu kwa sababu imepoteza. Edwin Sifuna, uwepo wake wa Edwin Sifuna katika uwanja wa